Katika hatua muhimu ya maendeleo ya kisayansi, wanasayansi wamefanikiwa kuunda nanobots zinazoweza kuleta mapinduzi katika matibabu ya saratani. Teknolojia hii ya hali ya juu inayoweza kutibu saratani kwa usahihi inatoa matumaini makubwa kwa mamilioni ya watu ulimwenguni kote, na inaashiria ongezeko la nguvu za sayansi katika kutatua matatizo magumu ya kiafya. Nanobots ni roboti ndogo sana ambazo zimeundwa kufanya kazi maalum kwa kiwango kidogo sana, kutoka nanomita 1 hadi 100 kwa ukubwa. Kifupi cha nano kinatokana na ukubwa wa nanobots, ambao ni mdogo sana ukilinganisha na nywele za binadamu ambazo zina takriban ya nanomita 80,000 hadi 100,100 kwa upana. Nanorobot linarejelea uwezo wa nanobots kufanya kazi kama roboti, lakini kwa ukubwa wa molekula. Tiba ya saratani imekuwa na changamoto kubwa kwa muda mrefu. Hadi hivi karibuni, mbinu zinazotumika ni pamoja na upasuaji, tiba ya mionzi na matibabu ya kikemikali. Hata hivyo, mbinu hizi zina matatizo mengi, hasa kutokana na kuwa na athari za upande ambazo zinaweza kuathiri seli za kiafya na zile za saratani. Kwa upande mwingine, nanobots zina uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye mtiririko wa damu baada ya mgonjwa kupokea sindano yenye dawa. Kwa uwezo wa hali ya juu ya teknolojia hii, nanobots zinaweza kugundua seli za saratani kwa usahihi mkubwa, kupasha joto seli hizo na kusababisha mlipuko ili kuziangamiza, huku zikizihifadhi seli za afya kuwa salama. Hii inatoa faida kubwa kwa kuwa inapunguza athari za upande zinazohusiana na tiba za kawaida za saratani. Ugunduzi huu umeungwa mkono na utafiti uliofanywa na watafiti kutoka chuo cha Delaware chini ya uongozi wa Profesa Balaji. Utafiti huu umeonyesha kwamba nanobots zinaweza kubaini na kutibu seli za saratani kwa usahihi wa kipekee, hivyo kuleta matumaini mapya kwa wagonjwa wa saratani. Teknolojia hii haibadilishi tu mbinu za matibabu, bali pia inafanya matibabu kuwa ya haraka zaidi, yenye uchungu mdogo na yenye ufanisi wa hali ya juu. Kwa maendeleo haya, sayansi ya matibabu imefikia hatua mpya ya kipekee kwa kuboresha ufanisi wa matibabu na kupunguza madhara kwa wagonjwa. Nanobots zinaweza kuwa suluhisho la baadaye la matibabu ya saratani. Utafiti huu unatia moyo na kuona jinsi sayansi inavyoweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu na kuonyesha jinsi teknolojia inavyoweza kuimarisha maisha ya mamilioni ya watu wengi duniani. Kwa sasa, teknolojia ya nanobots inatoa matumaini mapya kwa wagonjwa wa saratani, ikielekeza mwangaza wa matumaini katika uwanja wa matibabu. Kwa utafiti unaoendelea na maendeleo ya teknolojia, hatuna budi kuangalia kwa hamu jinsi gani nanobots zinazoweza kubadilisha maisha ya watu katika miaka ijayo. Hii ni ushindi mkubwa kwa sayansi na utafiti, na ni ishara ya kuimarika kwa teknolojia inavyowezesha matibabu ya saratani kuwa bora zaidi na yenye ufanisi zaidi. Jina langu ni Saul Thoya na hii ni TSK Media KE. Asante.